Kennedy Musonda anatanguliza Yanga kwa goli la kwanza. Wakati nakupa simulizi ya mchezo wa hatua za awali za Young Africans kushinda magoli 7-0, huku show nyingine ilikuwa inaendelea. Yanga walikuwa wanaendelea kushambulia taratibu taratibu. Ni Kennedy Musonda anaiandikia Young Africans goli la kwanza na la kuongoza kwenye mchezo kati ya US Monastir na Young Africans. Ni Kennedy Musonda anawanyanyua wananchi ambao wamefurika kwenye dimba la Benjamin Mkapa na kuongoza kwa goli 1-0. Nani amesema Young Africans hawaendi hatua ya robo finali? Angalia, mpira ulipigwa na Ibrahim Bacca akaanza kwa uzuri kabisa, ikapigwa 1-2. Khalid Aucho akampelekea Jesus Moloko. Jesus Moloko akanyanyua mpira ule na Kennedy Musonda akanyanyuka kwa uzuri kabisa, akafunga goli kwa uzuri, akipiga mpira kwa kichwa kwa vizuri kabisa mbele ya beki wa US Monastir. Anakuja kushangaa mpira umejaa moja kwa moja wavuni. Young Africans 1, US Monastir 0. Mashabiki wa Young Africans wanaendelea kupata burudani aina yake hapa Benjamin Mkapa. Licha ya kwamba mvua imenyesha, wao wamejitosa kuja uwanjani kuishangilia Young Africans, na dakika ya 33